Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi tukienda katika suala zima la kutafuta ujauzito, jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ulianze kulifanyia kazi ni kusoma mzunguko wako wa hedhi upoje. Na unapofahamu vizuri mzunguko wako wa hedhi, basi utakusaidia wewe kwanza kutambua kwamba zipi zitakuwa ni siku za hatari na zipi zitakuwa ni siku salama, kwa maana siku ya hatari ndio zile siku za kushika mimba. Kwa hiyo kama lengo lako ni kutafuta ujauzito, basi unazitumia vema siku hizo, na kama lengo lako ni kujiepusha na kutoshika ujauzito, basi siku hizo unaepukana nazo ili mradi usije ukaibeba. Sasa tunapoenda kuangalia siku gani nzuri ya kushika ujauzito, hapa kumekuwa kuna maswali mengi sana. Kwa hiyo ninapotoa series ya videos namna hii, maana yake ni kuongeza uelewa mpana juu ya lini nitapata ujauzito na nifanye nini. Kumekuwa nikiulizwa maswali kwamba kuna siku zile za kushika mimba, lakini sasa je, ipi ndio siku yenyewe kabisa ambayo sasa hii nikifanya tu lazima nipate ujauzito? Sasa nimeleta makala hii hapa, inasema tafuta mimba siku hii hapa utapata haraka kwa mzunguko wa siku 28. Kwanza lengo lazima kwanza ufahamu mzunguko wako ni wa siku ngapi. Mizunguko ipo ya aina nyingi. Kuna mifupi ya siku 24, 26, kuna mzunguko wa siku 28 na ile mirefu ya siku 30, 32 na hadi 34. Juu ya hapo hakuna hedhi hapo ambayo ni salama, na chini ya hapo pia hakuna hedhi ambayo ni salama. Sasa tukianza na mzunguko wa 28 ambao wengi ndio wanao, ni mzunguko ambao wengi wanao. Sasa katika mzunguko huu huwa tunahesabu zile siku ya kuanzia 11 tunasema hadi 16 toka siku ambayo umeona damu ya hedhi. Kwa mfano leo ni tarehe 13 ndio umeona hedhi, tunaihesabu hiyo ni siku ya kwanza. Kwa hiyo utaenda kuhesabu hivyo, tarehe 14 itakuwa ni siku ya pili, tarehe 15 itakuwa siku ya tatu, 16 itakuwa siku ya nne. Unahesabu hivyo hadi unakuja kukutana na siku ya 11. Sasa ikifika kuanzia siku ya 11, maana yake unaingia katika siku za hatari, na kuanzia hapo 11 hadi 16 ni siku za kutafuta mtoto. Lakini siku yenyewe ambayo yai linaachiwa ni siku ya 14 kwa wewe ambao mzunguko wako ni wa siku 28. Kwa siku ya 14 yai litaachiwa kule katika vifuko vyake. Kwa hiyo wewe ambaye umeshiriki katika siku ya 14 yenyewe, basi ni rahisi zaidi kupata mimba kwa siku hiyo. Na wewe ambaye umeshiriki tarehe za nyuma au za mbele, unawezekana pia ukapata ujauzito. Lakini uwezekano wa kupata ujauzito wa siku hizi za nyuma unategemea na uimara wa mbegu za kiume, lakini pia hali ilivyo katika via vyako vya uzazi. Tumesema mbegu za kiume zinaweza zikamwagwa vizuri ukeni, lakini pale kama kuna changamoto zote zinaweza zikafa pale, au kama mbegu zenyewe hazina nguvu ya kutosha zinaweza zikashindwa kusafiri kwenda hadi kule ndani kulitafuta yai la kike. Kwa hiyo siku nzuri kabisa ambayo haina longolongo ni siku ya 14 katika mzunguko wako wa hedhi. Lakini uliyeshiriki tendo siku ya 11 mimba unaweza ukapata, ya 12 mimba unaweza ukapata, ya 13 mimba pia unaweza ukapata. Kwa nini? Kwa sababu uliyeshiriki siku ya 11, tumesema mbegu ya kiume ya baba ina sifa ya kuwa na X na Y. Hizi ni genes ambazo zinabeba trait ya jinsia. Sasa katika X na Y tunasema kwamba hii X ina uwezo wa kusurvive kwa muda wa masaa 72 na Y ina uwezo wa kusurvive kwa muda wa masaa 36. Kwa maana hiyo, hii aina ya X genes inaweza ikakaa ndani ya tumbo la mama kwa siku 3 na Y inaweza ikakaa kwa siku 1.5. Kwa maana hiyo ni kwamba wewe ambaye unashiriki tarehe siku ya 11 ya mzunguko wako, maana yake siku ya 11 ile inakuwa ni siku ya kwanza, maana yake siku ya 12 inakuwa ni siku ya kwanza, 13 inakuwa siku ya pili, na 14 inakuwa ni siku ya tatu ambayo ndiyo yai kule linaachiwa. Kwa hiyo mbegu ya X inakuwa bado iko hai na pale utapata mtoto wa kike. Na ndio maana uwezekano wa kupata watoto wa kike ni mkubwa zaidi kuliko watoto wa kiume, kutokana na Y ambayo inaenda kutengeneza mtoto wa kiume, yenyewe huwa inakaa masaa machache, ina survive kwa muda mchache, alafu inakufa. Kwa hiyo unaishiriki siku hizo 11 hadi 12, 13, unaweza ukapata mama anaweza akapata ujauzito. Na wale anayeshiriki tarehe 15, 16 pia yai bado linakuwepo, lipo imara wakati ule, kwa hiyo mimba inaweza ikaingia. Na imani nitakuwa nimekujibu wewe ambaye umekuwa ukiuliza siku gani sasa hasa ndio yenyewe kabisa ambayo nikigusa tu basi mimba inapatikana kwa urahisi, ni siku ya 14. Lakini pia nimekuwa nikipata maswali hapa kwamba mimi nashiriki tendo katika zile siku zote za hatari, je, hii iko sawa? Lakini je, mbona nashiriki siku hizo lakini sipati ujauzito? Nimesema hapo kuna changamoto ambazo zinaweza zikapelekea mimba isipatikane hata katika hizo siku ambazo ni za hatari. Umeingia katika siku za hatari ndio, lakini pale ukeni kuna changamoto ya ute wa uzazi haupo. Kama ute wa uzazi haupo, ukeni kunakuwa kukavu, maana yake ni kwamba mbegu za kiume zitamwagwa pale, lakini hazitaweza kukimbia kwenda kuingia ndani ili mradi kukutana na yai la kike, mimba ipatikane. Changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, inawezekana kukaa na pH kubwa ya ukeni inayopelekea mbegu za kiume zikifika pale zote zinakufa. Lakini pia changamoto nyingine, inawezekana yai likawa limeachiwa lakini halijapevuka. Na hii inatokana na tatizo la hormonal imbalance. Kama homoni zako za uzazi zimevurugika, kuna uwezekano mkubwa sana ukawa unazalisha mayai ambayo hayapevuki. Hedhi utaingia, lakini yai ambalo umelitoa halijarutubishwa, halijakomaa vya kutosha kwa kiwango cha kurutubishwa ili mradi liweze kumea mtoto. Kwa hiyo zipo changamoto nyingi hizo ambazo nimezitaja. Hedhi unaingia vizuri, lakini mimba haipatikani kutokana na hizo ishu ambazo nimezitaja. Kwa hiyo zipo changamoto nyingi za kiafya, magonjwa, ute wa uzazi na kadhalika, ambao unaweza ukafanya mimba isipatikane. Kwa hiyo wewe ambao una changamoto hizi, unaweza ukanitafuta kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo hapo ambazo zinaonekana. Nitakupatia utaratibu, utalipia huduma ya afya ya uzazi. Baada ya hapo tutaelekezana nini kifanyike kulingana na changamoto yako, na hii inatokana na mahojiano ambayo tutakuwa tunayafanya mimi na wewe, alafu tutajua nini ufanye ili mradi na wewe walau upate ile hamu na raha ya kuitwa mama. Asanteni sana na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.